Hayo yameelezwa na maafisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba, kitengo cha ufugaji wa mazao ya baharini, Bi Aisha Bakari Masudi pamoja na Bi Rabia Mohamed Omari katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wafugaji ya samaki yaliyoandaliwa na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi yaliyofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo Weni pamoja na kiwanja cha maonyesho ya kilimo cha Manangwe, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Wamesema iwapo watafuata taratibu katika shughuli zao itasaidia kuleta mabadiliko pamoja na kujiongezea kipato.
Wafugaji wengi wana idea na wana mwamko wa kufanya hivi vitu, lakini vipi wafanye ndio wanapokwama. Ni kwa namna gani waendeshe ile miradi yao ndio kitu ambacho kinawakwamisha. Lakini alhamdulillah, kwa kuchimba mabwawa, kwa kuweka samaki, mpaka sisi wenyewe tunakuja tunashtuka, tunasema jamani, hai, hebu subirini kwanza, hebu mkitaka kufanya hivi fateni kwanza hizi taratibu, kwa sababu tumeona kila pahali mtu anachimba bwawa, kila pahali mtu anachimba bwawa, mtu hapana miti anakata anachimba bwawa, kwa sababu tayari ana ule mwamko wa kufanya vile vitu, sawa. Lakini vipi sasa akisha kuweka hao samaki, ni vipi afanye aweze kufikia kile ambacho anakisikia? Pengine anaona kwenye TV kweli samaki kweli wanatija wana nini, mradi.
Tunalisha. Tunashauri kulisha mara mbili, asubuhi na jioni, ambapo muda wa kulisha asubuhi ni kabla ya jua kuchanganya, yaani ndani ya bwawa msiwe na joto kali wala msiwe na baridi kali. Kwa hiyo muwe na muda, na baadaye kuepusha ile reaction.
Kwa upande wao wafugaji wa mazao hayo wamesema mafunzo waliopatiwa yataleta mabadiliko kwa wao, huku wakiomba Wizara ya Uchumi wa Bluu kuwapatia vitendea kazi vitavyosaidia katika shughuli zao za ufugaji.
Kutokana na huko nyuma tulikuwa tunalisha kienyeji, tulikuwa tunalisha pumba za mpunga, ugali na mambo kama hayo. Lakini leo kupitia mafunzo haya tumeweza kufarijika kuona kumbe kuna vitu ambavyo kwamba vimetuzunguka na tunavyo karibu, tunaweza.
Tumefaidika vizuri na tunaendelea kupata mafunzo kwa muda huu kwa ajili ya, yani kwa kujua ni namna gani samaki utamtunza na aweze kukua.
Tunaishauri serikali kwamba itutafutie mashine za kutengenezea chakula, angalau mashine kila wilaya zipatikane mashine tatu, ili sisi wafugaji tukushane chakula chetu tuende pale tukikoboa, hata kama itakuwa tunazichangia percentage fulani.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamis.